Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekela ni sasa kwa ndio mambo ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Hamisa Mobetto bana kutoboa siri juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kumuomba msamaha juu haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond Platnumz alikataa mimba ya Dylan. Mpaka hivi sasa Diamond Platnumz bana kwa Dylan amekuwa ni mtu ambaye kama vile haoneshi ushirikiano wowote, kwa maana kwamba amekuwa akiwajali watoto kutoka kwa Zari pamoja na Tanasha Donna, lakini mtoto wa Hamisa Mobetto huyu Dylan bana ameonekana kama vile akimfungia vioo bana. Kulikuwa na interview ambazo zilikuwa zinatambaa kwa mitandao ya kijamii siku za nyuma kidogo. Hii ni kutokana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweka wazi kusema kwamba huyu mtoto bwana wa Hamisa Mobetto kwamba sio wa kwake, kiukweli aliikana hii mimba. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto bwana siku ya jana kwa moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, ameweka wazi juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz hivi sasa kumuomba msamaha wayamalize ili Dylan bana hawe sehemu ya maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kimetrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anaanza kuona umuhimu wa mtoto wa mwanadada Hamisa Mobetto huyu Dylan, mpaka kufikia hatua kuzungumza kusema kwamba anamuomba msamaha mwanadada Hamisa Mobetto ayamalize ili Dylan naye hawe sehemu ya maisha yake bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Japokuwa baadhi ya mashabiki wamekuwa ni watu ambao kama vile hawaiungi mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu imeonekana kwamba huenda kawa labda anajitafutia tu kiki, kwa sababu sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye hazungumzii kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ameamua kuweka wazi juu iko ili watu waweze kumfuatilia bwana, kwa sababu kwa upande wa bwana mkubwa Diamond, endapo kama ingekuwa kweli amemwomba msamaha mwanadada Hamisa Mobetto, sidhani kama kusingekuwa na habari ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hao ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kumrushia maneno mwanadada Hamisa Mobetto juu hiki ambacho amezungumza, kuonekana kwamba huenda kwa labda ni muongo, amekuwa ni mtu ambaye akijitengenezea mazingira ya kiki ili aweze kujipatia wafuasi na kuzungumzwa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa huko Marekani, alikuwa na interview ambayo alikuwa amefanya na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, juu ya haya ambayo yanaendelea na kuweka wazi juu ya Diamond Platnumz ambaye alikuwa anamfanyia juu ya huyu mtoto Dylan, mpaka kufikia hatua bwana mkubwa Diamond kumkataa huyu mtoto na kuweka wazi kusema kwamba alikuwa anamuona mwanadada Hamisa Mobetto ya kwamba ni muuni, amekuwa ni mtu ambaye akitoka na wanaume wengine, ndio maana huyu mtoto amepata kwa wanaume wengine, amekuwa akimsingizia bwana mkubwa Diamond na mengi sana aliyazungumza mwanadada Hamisa Mobetto huko Marekani kwa anafanya interview na mwanadada Mange Kimambi. Huenda ikawa labda hii interview mpenzi wa Bio Media uliisikia. Kwa hiyo haya ambayo nimekusogezea hapa ndio ambayo aliyazungumza mwanadada Hamisa Mobetto kwa mitandao hiyo ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond Platnumz kama vile amemkataa huyu mtoto Dylan, kwa maana ya mwanadada Hamisa Mobetto ameonekana akiwa muuni, na ndio maana alikuwa amemsingizia bwana mkubwa Diamond kutokana na umaarufu alikuwa nao bwana mkubwa huyu. Ni kitu ambacho kilikuwa kina trend sana baada ya hii interview ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa kubwa zaidi ni baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuweka wazi kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimfuata inbox na kumwomba msamaha siku zote, kumwambia kwamba amsamehe juu ya haya ambayo yametokea, wakae chini wamlee mtoto wao na kusema kwamba haya mambo yao yamekwisha na natamani huyu Dylan awe sehemu ya maisha yake. Ndio haya ambayo yameibua mijadala mingi sana baada ya mwanadada huyu Hamisa Mobetto kuweka wazi kwa mitandao hiyo ya kijamii kuonekana kwamba Diamond sasa anakuwa akijirudisha kwa mama mtoto huyu. Sasa Hamisa Mobetto bwana ameweka wazi kusema kwamba ili aweze kumruhusu Diamond Platnumz awe sehemu ya mtoto huyu, inatakiwa waende kuandikishana bwana ustawi wa jamii, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye haeleweki, amekuwa ni mtu ambaye akibadilika badilika kila siku, kwa sababu hata yeye Hamisa Mobetto baada ya kumuona Diamond haeleweki, alishawahi kwenda kubadilisha hata jina la ubini wa mtoto wake na kuitikia jina upande wa mamaye. Kwa hiyo kama Diamond kweli amemuomba msamaha na kutaka mambo yaishe, basi inatakiwa mambo yapeleke kisheria, wawe na mwanasheria, kwa maana kwamba wafike ustawi wa jamii ili waweze kuandikishana ili mtoto sasa aonekane rasmi ni wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini kwa haya ambayo anaendelea kumtaka jamii kwamba huyu mtoto wa Hamisa Mobetto alikataliwa hata kwenye familia ya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba mama yake mzazi na Diamond alishakuweka wazi kusema kwamba huyu mtoto hamtambui, kwa sababu Diamond hakuwahi kumweka wazi kumwambia kwamba huyu ni mtoto wake. Hali ya kuwa baba mzazi wa Diamond mzee Nasibu bwana alikuwa ni mtu ambaye anaonesha sana ushirikiano kwa huyu mtoto na kusema kwamba Diamond anatakiwa amkubali huyu mtoto kwa sababu ya yale ambayo yeye anayapitia kutokana na kumkataa Diamond. Hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye akipitia mateso sana na kusema kwamba hawezi jua mtoto gani ambaye atakayemlea. Hawa watoto ambao anawahudumia huenda ikawa labda baadaye wakaja Akabadilika wasimhudumie Diamond, kwa huenda huyu ambaye anamkataa ndiye ambaye atakayekuja kumhudumia bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo asimsuse huyu mtoto wala kumkataa, inatakiwa amlee tu kitanda kizee alamu, japokuwa kuna maneno ambayo yanazungumzwa kuonekana kwamba huyu mtoto sio wa Diamond. Diamond angechukulia tu kwamba alishakuwa na mama yake, kwa hiyo aamini tu ya kwamba huyu mtoto ni wa kwake. Haya maneno ambayo alishawahi kuyazungumza baba mzazi wa Diamond Mzee Nasibu kuunga mkono juu hiki, japokuwa mama yake mzazi na Diamond alikuwa ni mtu ambaye haoneshi ushirikiano kwa mtoto huyo. Sasa kwa hiki ambacho kimeelezwa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond anamwomba msamaha mwanadada Hamisa Mobetto ili walee mtoto wao huyu, basi ndicho ambacho kinaendelea kumake headline na kuwashangaza watu wengi. Sasa itakuwaje kwa mama mzazi wa Diamond, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye akikataa kwamba huyu sio mjukuu wake, kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimwomba msamaha bibi Hamisa Mobetto ili yamalize haya waendelee kumlea mtoto wao bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea hapo, mpenzi mtazamaji wangu wa Media. Unaweza kwamba bwana mkubwa Diamond bwana kumuomba msamaha mwanadada Hamisa Mobetto, ili swala ni la kweli au Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu ambaye akijitengenezea mazingira tu ili aweze kuzungumzia kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tukutane next video. I hope enjoy tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kazi ambazo kwa tunatenda Baba Media. Tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. But this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more update.